Kulingana na ushahidi mpya aliotoa Josephine Kabura Irungu mwenye umri wa miaka 33 kupitia kiapo cha kisheria, anasema kuwa yeye ni mfanyibiashara ambaye anajihusisha na miradi ya kibinafsi na ya umma kupitia kampuni 20 zilizosajiliwa rasmi na serikali. Miongoni mwa miradi ambayo amekuwa akishughulikia ni pamoja na ule wa NYS, ambapo amekuwa akisambaza bidhaa za ujenzi kwa NYS. Kabura katika ushahidi mpya aliotoa amesema kuwa alikutana na Waiguru alipokuwa akifanya kazi katika kampuni ya Kenya Data Network mwaka 2012 na wakawa marafiki. Anadai kuwa Waiguru alimsaidia kufanya kazi na baadhi ya mashirika ya kiserikali. Urafiki wake wa karibu na waziri huyo aliyejiuzulu ukimwezesha kukutana na watu muhimu serikalini. Irungu ni mmiliki wa kampuni za Form Homes Builders Limited, Reinforced Concrete Technologies Limited na All Trading Company Limited zinazodaiwa kupata zabuni ya shilingi milioni 348. Endapo atapatwa na hatia, yeye pamoja na wenzake watahukumiwa kifungo cha miaka 14 au faini ya shilingi milioni 5 au yote mawili. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.